Halo. Eh, safi kwema? Kwema sijui wewe. Hilo ulichonifanyia Aileen, sijapenda kabisa. Yaani sijapenda hata kidogo. Yaani nimekuja nyumbani kwako nimekukosa. Nimekuja huku makaburini pia nimekukosa. Yaani hapa nilipo nimechoka, nimechoka hadi basi. Yaani sijielewi na bosi kwanza nahisi nimemkwaza hapa alipo. Eh. Ila sawa, nitaongea naye tu mimi atanielewa. Ah, kwa kaka Abduli kesho. Sawa, hamna shida, nitakuja. Sawa, mimi nitaongea na bosi nitakuja. Sawa bwana, hilo ulichonifanyia mimi sijapenda. Hapo. Ah.
Uende wapi? Kesho ofisini.
Bosi, nipe muda basi hata kidogo nikwambie.
Nasema sitaki mjadala, kesho nikuone ofisini.
Lakini bosi,
Nimesema sitaki mjadala, kesho ofisini na nisipokuona na kufuta kazi. Nadhani unanijua.
watanifikiria vibaya.
Kesho ofisini.
Sawa, nifanyeje?
Tuondoke. Nasema tuondoke.
Ah, mke wangu kiukweli njaa inaniuma.
Ushaanza. Mimi sijapika chochote.
Kwa nini sasa?
Mume unajua maji hamna.
Hebu acha masiala yako. Kwa maana hiyo maji ndio yakosa mimi kuto kupikiwa chakula kweli?
Bwana utakula. Wifi alikuja hapa. Ameleta taarifa hapa. Golota na mke wake wamepotea. Hadi leo siku ya sita. Walienda kufagia makaburi ya babu huko, hawajarudi hadi leo. Nini?
Ah, lakini by the way, mimi ninavyojua Golota ni mtu mzima. Sawa? Na kama ni mtu mzima, hata pia mke wake ni mtu mzima. Kwa haina haja ya kuwatafuta sana na kuwafikiria sana. Mimi na imani kabisa hawajapotea. Wale wameenda kwenye starehe zao, zenu wakifanya mambo yao watarudi tu.
Sikiliza mume wangu. Hata mimi nimemwambia hivyo hivyo wifi kwamba Golota na mke wake ni kama pipa na mfuniko, lakini ameonekana yupo serious sana.
Hebu wewe fanya mpango wa kula, mimi nile bwana. Hao masuala hao kuhusika na misiba jirani mwisho wa siku kama to uchawi bure. Hebu kanigee chakula mimi nile. Acha kuhusika na misiba jirani mwisho wa siku kama to uchawi bure.
Wifi, mimi nimekuja, nimeamua bora nirudi kwako wewe. Unajua kaka anadharau sana na nyumbani wamemtenga, ila hili jambo lipo serious. Kaka kweli kapotea na mke wake, na ukiangalia wifi ni familia nyingine, kwao watamtafuta hata kwao. Kwao mimi nimeamua bora uongee naye wewe hapo, labda atakuelewa wifi yangu.
Abdul ni mume wangu. Nitakaa naye chini, nitaongea naye vizuri, naamini kabisa atanielewa. Na ukiangalia mke wa Golota ni familia tofauti na yako. Kwa hiyo ndugu zake akigundua kama mmekaa kimya, mtu amepotea mmekaa kimya, hawatatuelewa. Ila nitaongea naye. Na ile siku pia ilikuwa ni hasira tu, kwa sababu nyie mlikuja na hasira na yeye akapokea kwa hasira. Ila naamini kabisa ataishi. Nyie ni ndugu, haina haja ya kutengana. Tunatakiwa kwenye matatizo tuwe wote pamoja. Yaani msikasirike kabisa. Sawa.
Ah, asante.
Sawa.
Usiniogope tena, usiniogope, na hakika nitakuruhusu ili utoke humu, maana wewe si wa ukoo wetu, ila kwa sharti moja: uliyaona hapa usiyazungumze na usiyaseme kwa mtu yeyote, ibaki kuwa siri yako. Umenielewa?
Na vipi kuhusu mume wangu Gorota?
Mume wako Gorota hatorudi mpaka mtekeleze mila za asili yetu, na ndipo atapatikana. Na wakichelewa, basi basi basi.
Karibu.
Wewe bro njoo. Njoo bwana njoo.
Kwani shida nini mpaka mnakuja mnagonga gonga makelele kwenye nyumba za watu?
Sasa bro, hivi kwa nini unapigiwa simu upokei? Soha, soha.
Kwa hiyo kama sipokei,
Eh? Unajua ndugu yetu kapotea. Leo ana siku ya saba hatumuoni. Tunakupigia simu upokei kwa nini?
nisikilize mamba, sawa? Kwa maana hiyo mimi kutokupokea simu yangu ndio nimekuja kupiga mikelele humu, yaani mnakuja kugonga kwenye sehemu za watu kwa sababu ya simu yangu kutokupokea, si ndio? Hivyo mambo wewe una akili gani wewe mshamba mmoja? Wewe una akili gani wewe? Eh? Unakuja huko kwamba unakuja tu unapiga piga makelele kwa sababu sijapokea simu yako, si ndio? Umenielewa?
Nisikilize nikwambie. Kwa hiyo yani umerelax tu, kaka kapotea haonekani.
Kwa hiyo mimi nifanyeje? Mimi nifanyeje? Mimi ndio nilompoteza.
Leo ni siku ya sita, leo siku ya sita hajarudi.
Wewe kwanza wewe nyamaza kabisa. Wewe tena nyamaza kabisa. Hamna kazi ya kufanya.
Kaka, siku ya sita leo.
Kwa hiyo sio siku ya sita hata ikiwa siku ya 10. Ni washamba nini? Yaani mnakuja mnapiga piga kelele tu.
Kwa hiyo brother, kwa unamaanisha, kwa hiyo unamaanisha kaka yetu amepotea, tusimfuatilie, na wewe pia ukipotea tusifuatilie.
Umesikia Black? Matatizo mangapi yamenikuta? Kuna nani alijitokeza kwenye matatizo yangu? Au mnapiga piga kelele tu? Oya, wewe tembeeni kwanza.
Sawa, sasa tunaondoka, lakini hii yaishi mpaka iishe,
Ah. Wewe unachukulia poa?
Mimi msinitishe bwana.
Wewe si unachukulia poa?
au sio? Eh?
Potelea mbali.
Au vipi?
Eh.
Ah, bali ndio tuondokee.
Fresh.
Tuondokee.
Sisi tunaondoka.
Ni washamba nini? Nyinyi mnakuja kwa watu makelele kibao. Kwa hiyo mimi ndio nilompoteza au?
Lakini mume wangu, usiwe hivyo.
Nisiwe hivyo nini na wewe?
Mume wangu, wale ni ndugu zako wale.
Kwa hiyo nifanyeje?
Basi niishi.
Wewe mpumbavu, nisogee hapa na wewe.
Monica shoga. Mimi nimekuita hapa kuna jambo nataka nikwambie. Jambo gani? Bwana, familia ya mume wangu bwana amepata matatizo. Mume wangu ana mdogo wake anaitwa Gorota. Huyo Gorota ana mke wake. Waliondoka almost leo kama siku ya saba hivi. Walienda kupalilia kaburi la babu yao huko. Ndio. Huwezi amini hadi leo hawajarudi.
Umepotea? Umepotea poteaje? Vipi kwenye kutafuta tafuta huko? Umeenda polisi?
Bwana, polisi hawajaenda. Lakini yani hakuna maelewano. Mume wangu na ndugu zake wote ni watu wa hasira. Mume wangu yuko juu, wadogo zake wako juu. Kwa kifupi hapo hamna anayemsikiliza mwenzie.
Unajua ile jambo linashangaza sana. Hivi inawezekanaje mtu aende makaburini kupalilia afu apotee tu kwa mazingira kutatanisha?
Mimi hata sielewi. Mume wangu akijaribu kuongea naye yupo juu, hata anisikilize. Mpaka muda mwingine anasema hapa mambo ya kimila.
Unasema mume wako ni mkali?
Mume wangu bwana ni mkali sana, ni mtu wa hasira sana.
Labda kuna kitu ambacho anakijua na ndio maana anakuwa mkali.
Sijajua. Labda ni mambo ya kimila.
Mambo ya kimila. Hapo sasa umenena. Unajua kama kuna mambo ya kimila, zamani wenzetu walikuwa wanaenda mapolini wanachimba dawa, tukiumwa tunakunywa dawa tu za mitishamba tunapona. Au kama mtu alitakiwa awe mganga huko, asipofuatisha yale masharti au ile sijui ndio vibuyu vyao au mizimu inatakaje, unakuta mtu labda anapata kichaa ghafla au anaumwa sana, Au mwingine unakuta yani siku hadi siku yeye anakonda analala tu kitandani mpaka hakubali hayo mambo ya kimila ambayo yeye alitakiwa ashike kama ni mizimu sijui nini, ndio anakaa sawa. Au mwingine unakuta labda ni mganga, alitakiwa awe mganga kwenye ukoo, amekataa.
Hapo umenifungua akili. Nitajua nini cha kufanya. Nitaongea naye.